Habari, kwa majina naitwa Lorin Liatu, mwakilishi wa kundi namba 3 kutoka Shahada ya Maendeleo ya Vijiji, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Mbele yenu nikiwakilisha wenzangu ambao tutaona baadaye, tumetembelea shamba la mahindi la Bwana Rashidi Nasoro, ambaye lengo kuu lililotuleta ni kuelezea na kuhamasisha matumizi sahihi ya mbolea ya Urea katika shamba hili. Tutaona baadaye. Mbolea yenyewe ndio hii hapa, kama tulisema inaitwa Urea, na mwenzangu ataonyesha baadaye jinsi ya kuweka kwenye hiyo mimea. Kwa hivyo tunaomba tufuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Karibuni sana, mwenzangu ataendelea kwa kipengele kinachofuata.
Purchase your tracks today.
Kwa majina naitwa Leonard Rafael, mtaalamu wa kilimo. Kama ambavyo umemsikia mtaalamu aliyepita amezungumza machache kuhusiana na mbolea ya Urea. Lakini ni muda gani basi mzuri wa kuweka mbolea yetu ya Urea? Ili mbolea ya Urea iweze kufanya kazi vizuri, basi unaweza ukaweka asubuhi au jioni. Wakati huo shamba lako linakuwa na unyevu wa kutosha ili kusaidia ile mbolea ya Urea ifanye kazi vizuri. Na tunaweka maeneo gani kwenye mche wetu ule au mimea yetu ambayo iko shambani? Basi unaweka pembezoni kidogo mwa ule mmea ili mambo yawe vizuri na ili mbolea ifanye kazi vizuri. Hivyo basi wataalamu wanaokuja wataeleza namna gani au wataonesha namna gani tunaweka hiyo mbolea ili msikilizaji wetu uweze kujifunza na kujua zaidi namna gani mbolea ya Urea tunaiweka kwenye miche yetu. Kumekuwa na maswali mbalimbali juu ya mbolea ya Urea itumike kwenye mazao gani. Hivyo basi mbolea ya Urea inatumika kwenye mazao yafuatayo: mpunga, mahindi, mtama, uwele pamoja na mboga mboga. Lakini leo hii tutaonesha matumizi sahihi ya mbolea ya Urea kwenye mahindi kama ambavyo tumemtembelea mkulima wetu wa mazao ya mahindi. Karibuni sana.
Purchase your tracks today.
Kwa majina naitwa Ladislaus Malekela, ni mtaalamu wa mambo ya kilimo. Sasa tunaingia sehemu nyingine ambayo tutaelezea umuhimu na kwa nini tunatumia mbolea aina ya Urea. Mbolea aina ya Urea hutumika katika mmea iwapo mmea umeanza kukua, ili kuweza kusaidia mmea uwe na rangi ya kijani ambayo kwa kitaalamu inajulikana kwa jina la green pigment. Sababu ya pili ya kutumia mbolea aina ya Urea husaidia mmea uwezo wa kujitengenezea chakula ambayo kitaalamu inajulikana kwa jina la photosynthesis. Sababu ya tatu ya kutumia mbolea aina hii ya Urea humsaidia mkulima kupata mazao mengi. Kama mkulima atakuwa na uwezo wa kutumia aina hii ya mbolea, itamfanya aweze kupata mazao mengi tofauti na awali kama alikuwa atumii aina hii ya mbolea.
Kwa majina naitwa Fabian Lyson Kilosa. Kumekuwa na maswali mengi juu ya kiwango sahihi cha matumizi ya mbolea ya Urea. Kwa hekali moja unashauriwa utumie mfuko wa kilo 50 na hakikisha mfuko huo unaisha wote kwa vipimo sahihi ili upate mazao mengi na ambayo unatarajia kuyapata.
Purchase your tracks today.
Tunamshauri mkulima atumie mbolea ya Urea kutokana na faida mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye mbolea ya Urea. Kwa sababu mbolea ya Urea ina faida nyingi katika ukuaji wa mmea, pia inasaidia mmea uweze kujitengenezea chakula chake, hivyo itapelekea mmea kuzalisha mazao mengi sana. Hivyo tunamshauri mkulima atumie mbolea ya Urea kwa sababu ni moja kati ya mbolea ambazo zinafanya vizuri sana katika uzalishaji wa mazao mbalimbali.
Kwa majina naitwa Joshua Loi. Kwa niaba ya wataalamu wenzangu, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi alipo neema yake ya uhai. La pili, tunapenda kumshukuru mkulima wetu alivyotupokea na kufanya elimu hii katika eneo lake. Jina lake Rashid.
La tatu, tunapenda kumshukuru shuta wetu Selembe kwa jinsi alivyotufanyia kazi nzuri yenye uakinifu na umakini zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki ninyi nyote kwa kutusikiliza na kututazama. Asanteni.